Hali gani mdau wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Baada ya mambo mengi kufanyika, baada ya kila mmoja kufanya ya kwake, lakini hii leo ni tayari ni kwamba Simba wamekamilisha. Simba wamefanya kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Mpaka sasa klabu ya Simba haijaweza kuweka wazi, je, ni wachezaji wa aina gani ambao wameweza kumalizana nao, yani kwa upande wa dirisha dogo. Tunafahamu pia Simba kwa hivyo sasa wamemleta Shiboub kufanya majaribio, lakini pia wamemleta Moukoro naye pia kufanya majaribio. Lakini kwa upande wa Moukoro kama hivi mashabiki wa Simba wamevutiwa naye. Sasa baada ya siku kadhaa kuhusishwa na taarifa za Clatous Chota Chama kurejea ndani ya klabu yake ya zamani ya Simba baada ya kuonekana kwamba upande wa nchini Morocco mambo ni magumu, licha ya kupata nafasi bado kwa upande wake hajaonyesha kile ambacho alikionyesha ndani ya Tanzania. Hata akiwa pia kwenye mashindano ya kimataifa alionekana kuwa bora na alionekana ana uwezo wa kucheza popote, lakini tangu alipojiunga na klabu ya RS Berkane mwaka uliopita mambo yalianza kuwa magumu. Sasa taarifa ambayo imetoka nchini kwao, yani Zambia, kama ambavyo unafahamu, mara nyingi mchezaji anapotoka ndipo ambapo taarifa zinatoka kwa uharaka zaidi. Ni kwamba Clatous Chota Chama alisafiri ndani ya Morocco na kurudi kwao Zambia, lakini alipofika Zambia kuna baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba lakini pia na viongozi wa RS Berkane ambao walikutana kwa ajili ya kukamilisha dili la Clatous Chota Chama kurejea tena nyumbani, yani ndani ya Simba. Makubaliano baina ya RS Berkane pamoja na Simba yalikuwa ni hivi kwamba Chama akionekana kushindwa kufanya vizuri, basi ataruhusiwa kurejea. Kitu ambacho walikifanya RS Berkane, walitoa pesa nusu, yani kwenye makubaliano ya shilingi milioni 300 za Kitanzania, RS Berkane walitoa milioni 150, huku pia waliahidi ifikapo mwezi Januari tarehe 3 watakuwa tayari wamemaliza pesa ambayo imebaki, na kama Chama atashindwa kufanya vizuri basi atarejeshwa ndani ya Simba, au kama Chama asipotaka kurejea ndani ya Simba atarudi kunako nchi nyinginezo tofauti na Tanzania, lakini kama atarudi Tanzania basi atajiunga na Simba. Sasa Chama baada ya kushindwa kufanya vizuri huko, klabu ya RS Berkane ikashindwa kutoa fedha hizo zilizosalia na kuwaambia Simba kwamba watamrejesha mchezaji huyo kutokana na makubaliano yao. Hivyo walikutana nchini Zambia na kilichofanyika ni Clatous Chota Chama kuweza kusaini Simba mkataba wa miaka miwili. Ya maana kwamba mpaka hivi sasa Clatous Chota Chama tayari amesaini mkataba wa miaka miwili ndani ya Simba, na kuanzia Januari 14 atasaini, yani atatambulishwa ndani ya klabu ya Simba ifikapo tarehe hiyo, kama ambavyo pia waandishi wa habari walivyoripoti nchini Zambia, lakini pia hata hapa Tanzania kuna baadhi ya wachambuzi wa soka wameshaipata taarifa hii na wameitolea ufafanuzi, ya maana kwamba mpaka sasa hivi Chama ni mali ya Simba na si popote. Kwa upande wako unadhani Chama kama akirejea ndani ya hapa yani ndani ya Tanzania Atafanya vizuri vile ambavyo alifanya kipindi anaondoka, au mambo yanaweza yakawa magumu? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito Jeyara, hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.